Mstahiki Meya wa Halmashauri ya Jiji la Tanga Mheshimiwa Abdulrahman Shiloow amewapongeza viongozi wote wa Halmashauri ya Jiji la Tanga pamoja na mwenyekiti wa CCM mkoa wa Tanga Rajab Abdal kwa kulifanya jiji hilo kushika nafasi ya kwanza katika mashindano ya afya na usafi wa mazingira kati ya majiji 6 yaliyoshindanishwa, ambapo jiji la Tanga limepata asilimia 84 likifuatiwa na jiji la Mbeya lililopata asilimia 78. Shiloow ametoa pongezi hizo katika mkutano wa Baraza la madiwani wa robo ya mwaka wa kupitia na kupokea taarifa za utekelezaji wa kipindi cha Januari na Machi 2024.
Nichukue fursa hii kwanza tujipongeze kwa kuwa washindi wa kwanza wa usafi na mazingira katika majiji sita. Hii ni heshima yetu kote, chama, serikali, viongozi, wananchi wote tunapaswa kujipongeza na kutembea kifua mbele. Lakini waheshimiwa madiwani, mkurugenzi na wengine wote, naomba niwaambie kuna watu hapa katikati wamefikia mahali wanapiga simu, wanaambia mtu huo unazi, mnamsifia mtu fulani, mnamsifia mtu fulani, wakati na mimi nimeplay role. Nataka kuambia Tanga hatukuwa washindi wa kwanza wa usafi na mazingira mwaka huu. Tanga tumekuwa washindi wa kwanza wa usafi na mazingira nilipoingia tu kuwa meya mwaka 2020-2021, tukawashindi wa kwanza wa kitaifa, jiji la kwanza 2021, jiji la kwanza lilikuwa jiji la kwanza kwa usafi. Sisi tumeelewana? Lakini 21 22 jiji la Tanga likawa la tatu kitaifa. 21 22 jiji la Tanga likawa la tatu kitaifa. 22 23 jiji la Tanga likawa la nne kitaifa. Katika yale majiji sita, jiji la Tanga likawa la ngapi? La nne. 23 24 jiji la Tanga limerudi tena kwa jiji la ngapi? La kwanza. Kwa hiyo unaweza ukaona trendi yetu bado ni nzuri. Maana yake wewe uliyekuja umekuja kutuongezea nguvu, lakini sio wewe uliyesababisha kwamba sisi tu wa kwanza. Tumeelewana jamani? Umekuja kutuongezea nguvu, na kutuongezea nguvu huko ulichotuongezea ni wajibu wako, kwa sababu na wewe ni kiongozi. Miongoni mwa kazi ulizoletwa ni tusaidiane wote kwa pamoja tuijenge Tanga. Usafi ni wajibu wa kila kiongozi. Usafi ni wajibu wa kila mwananchi. Usafi ni wa kwetu wote. Usalama ndio hivyo, na mambo mengine na mengine na mengine. Kwa hiyo nichukue fursa hii kumpongeza mwenyekiti wetu wa mkoa kwa shime na nguvu alizotutia kuhakikisha jiji lake ambalo ni makao makuu ya mkoa wa Tanga yanapata sifa hii pamoja na majiji na maeneo mengine. Lakini pia nimpongeze mkuu wa wilaya kwa jitihada alizozifanya kutusaidia akishirikiana na mwenyekiti wa mkoa. Lakini nitakuwa mtovu wa shukurani na mwizi wa fadhila nisipowapongeza watendaji wa mitaa yote 181, watendaji wa kata wote 27, maafisa tarafa wote, waheshimiwa madiwani, wananchi na Chama cha Mapinduzi kwa ujumla. Heshima hii ni ya kwetu sisi pamoja na mbunge wetu wa jiji la Tanga. Ni heshima ya Tanga, na tunawaambia, tunawaahidi kwamba tutaendelea kuilinda, na kuna watu wanatukosoa kurusha picha za kuonyesha kwamba sisi bado tuko tuna uchafu. Nataka tuwaambie suala la usafi ni suala endelevu. Uchafu ni kama kula. Kila siku utaendelea kula, hata kama unatafuta chakula na utaendelea kukihitaji. Na uchafu kila siku, hata ukasafisha leo, kesho utachafua tena. Kwa hiyo wale wanatukosoa tunawaambia kwamba mnapotukosoa mnatutia moyo, mnatupa ari ya kusafisha na kufanya kazi kwa juhudi na kutuonesha pale mahali ambapo tuna udhaifu. Tunawashukuru sana, lakini msitukejeli wala msione kwamba hatustahiki kuwa wa kwanza. Tunastahiki kuwa wa kwanza, na hii ni haki yetu na hatukupewa kwa upendeleo. Na kuna watu wamekwenda mbali zaidi, wanasema jiji la Tanga limepewa jiji la kwanza la usafi kwa sababu mambo ya usafi yako chini ya Mheshimiwa Ummy Ally Mwalimu ambaye ndio mbunge wao. Na wapa majibu. Mwaka wa 2021 tumekuwa washindi wa kwanza, waziri wa afya akiwa Dorothy Gwajima.
Mwaka wa 21-22 tumekuwa watatu, waziri wa afya akiwa Dorothy Gwajima. Kwa hiyo msihusianishe usafi wa jiji la Tanga na Mheshimiwa Ummy Ally Mwalimu. Usafi wa jiji la Tanga tuko safi, na takwimu zinaonyesha majiji yote 6, majiji matano yote yamepata ugonjwa wa kipindupindu isipokuwa jiji la Tanga halijapata ugonjwa. Hii inaashiria kwamba katika viashiria vyote jiji la Tanga tuko wasafi, na tunawaahidi Tanga tutaendelea kuwa wasafi, na tunatuma salamu kwamba kwa majiji mengine yale matano na mwaka kesho tunakwenda tena kuwa wa kwanza.
Sambamba na hilo, Shiloow amewataka viongozi wa kata kutenga maeneo mahususi kwa ajili ya michezo kwa watoto siku za Jumamosi na Jumapili.
Siku za Jumamosi na Jumapili tuna upungufu, Mheshimiwa ndugu mkurugenzi, wa viwanja vya kuchezea watoto. Viwanja vilivyopo hapa Tanga vingi ni vya shule na vingine havifikiki na vingine vinatumiwa na timu nyingine. Sasa kila kata kama ina kiwanja cha kuchezea watoto, well and good, mtatuainishia kwamba kiwanja hiki ndio kitatumika kuchezea watoto. Kila kata mulete mapendekezo kwa afisa maendeleo ya jamii na kwa afisa michezo, yani aje kwa mkurugenzi, lakini mkurugenzi atajua atashirikiana na hao watu. Kila kata itenge ama ipropose eneo na hilo likakaliwe kwenye WDC kwamba mtaa huu siku ya Jumamosi na Jumapili utafungwa kwa ajili ya shughuli za watoto. Sijui tumeelewana kwamba Jumamosi na Jumapili mtaa huu utafungwa rasmi kwa ajili ya shughuli za watoto, na huo mtaa utajulikana kwamba Jumamosi na Jumapili kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 3 unafungwa, hautopita magari, hautopita pikipiki, watoto watakwenda kucheza hapo. Mkishapitisha kwenye WDC, mnatuletea sisi, tunafanya endorsement, tunatoa tangazo kwamba mtaa ule utakuwa hautumiki. Na maafisa maendeleo ya jamii, maafisa michezo, wa daktari, siku hiyo ya Jumamosi na Jumapili watapeleka watu pale, first aiders watapelekwa pale, watu maendeleo ya jamii watakwenda pale, afisa michezo atakwenda pale, kama ni afisa michezo wa kata, kama ni afisa michezo, tutaangalia tunawezeshaje la watoto wetu wapate siku za kucheza, wapate maeneo ya kucheza. Watendaji wa kata, nadhani mmenielewa ninachozungumza, eh? Na haya mkayafanye mkishirikiana na madiwani, muyafanye mkishirikiana na wenyeviti wa mitaa, na mupitishe kwenye WDC na mukubaliane kwamba ni eneo fulani ambalo litakuwa ni center kwa watoto wa mitaa yote kuweza kufika na kuweza kucheza. Lengo tunataka watoto wetu wasicheze barabarani, pikipiki zikaja wakagongwa. Tunataka watoto wetu wasiingize kwenye shughuli ambazo sio nzuri kwa sababu hawana maeneo ya recreation. Na wakati huo huo jiji linajipanga kwa ajili ya kuongeza recreation centers. Apart from Forodhani tunaongeza na nyingine. Lakini meanwhile, wakati tunajipanga kuongeza recreation center, lazima tuwe na short term plan. Short term plan ni hizo ambazo zinatumika katika nchi za wenzetu. Ukienda Addis Ababa wanatumia hivyo, ukienda nchi nyingine wanatumia hivyo. Kwa hiyo niombe hilo tukalifanyie kazi.
Glory Machare, Tanga TV.